Dozen Selection.
Karibuni sana waandishi wa habari. Wengi wenu mlikuwa mkinifahamu kama Rhino King, lakini sasa hivi sio Rhino King tena, naitwa Uelewa wa Sauti. Niko pamoja na watekeleza sauti wa Kanisa Halisi. Naomba kabla ya yote tumkabidhi muumba wetu shughuli hii aiendeshe mwenyewe sawa na kusudi lake. Karibu karibu. Moja, karibu.
Imekuwa. Heri tuliobarikiwa na Mungu Baba.
Heri.
Mungu Baba, wewe ni mzuri, mwema na mwaminifu, ambaye ni chanzo halisi, chanzo cha mazuri na mema peke yake, ambao ulituumba sote. Tunakushukuru ila lango la leo ambalo unafanya uzinduzi kwa ajili ya album ambayo chanzo bila chanzo halisi hautoboi. Na ushukuru kwa wewe mwenyewe ambao umeandaa kongamano la leo, na asante hata kwa ile tamasha ambalo umeandaa mwenyewe, na kushukuru hata kwa ajili waimbaji wote na waandishi wa habari, mambo yote umeyabariki na kuyatakasa mwenyewe. Nashukuru kwa ajili ya Baba Halisi, na kushukuru hata kwa ajili ya chemchemi ya utajiri kwa damu safi na nyeupe imekwisha kuwa.
Imekuwa.
Basi tunamshukuru mno chanzo halisi aliyetuumba sote kwa ajili ya lango la leo. Kwetu sisi ni lango kubwa sana na la kipekee. Tumeimba nyimbo nyingi, lakini uzinduzi kama huu ni wa kwanza, na ni album inayoitwa Bila Chanzo Halisi Hautoboi. Na tunamshukuru sana Mungu Baba kwa ajili ya waimbaji ambao wameimba ndani ya kanisa halisi la Mungu Baba, na jinsi ambavyo pia wameweza kurekodi ule mkanda ukawa ni mkanda wa kisasa kabisa ambao nia na madhumuni yetu ni ili watu wa nje nao waweze kupata ujumbe huo na waweze kuangalia na waweze kubarikiwa. Mtakapouona, utakapozinduliwa, ni mkanda ambao unaweza ukapigwa popote, kwenye mabasi, kwenye treni, kwenye ndege, kwenye meli, majumbani, kwenye mikusanyiko ya watu na kadhalika. Sasa leo ndio unazinduliwa ndani ya kanisa halisi la Mungu Baba. Tunamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya Baba Halisi ambaye ameipokea sauti ya chanzo halisi, ambaye ndio anayetufundisha, na hizi nyimbo zimetungwa kwenye level ya hiyo sauti ambao Mungu Baba anatupatia kila siku kwa ajili ya kupata ufahamu na kwa ajili ya ujio wake juu ya nchi. Na kusudi letu na lengo kubwa ni ili kila mmoja aweze kufahamu kwamba aliumba kila kitu ambaye ni chanzo cha kila kitu, amekuja juu ya nchi na huko ndani ya taifa hili na ameshukia Tanzania.
Dozen Selection.
Pekee tunamshukuru chanzo halisi cha mema na mazuri ambaye ametupa lango la leo kwa ajili ya uzinduzi wa album Bila Chanzo Halisi Hautoboi. Shukrani kubwa tulio nayo kwa chanzo halisi ni kwa ajili ya kumuokoa ndugu yetu Uelewa hapa na kutoka kuimba nyimbo za dunia na kuja kumwimbia chanzo halisi. Kwa hiyo karibuni wote kwenye huu uzinduzi kwa damu safi nyeupe.
Imekuwa.
Umebarikiwa.
Kama nilivyoelezea mwanzo, mimi naitwa Uelewa wa Sauti, ambaye ni ndio uhalisia wangu ambao nimepewa na aliyeniumba. Hapo mwanzo watu walikuwa mkinifahamu kama Rhino King na majina mengine, lakini leo nitangaze rasmi kwamba mimi si mwimbaji wa nyimbo zinazohusu kuitukuza au kuisifu dunia au kuwasifu au kuwatukuza watu na wanadamu na viumbe vya aina yoyote, zaidi ya kwamba mimi ninamwimbia aliyeniumba, ambaye ni chanzo cha mema na mazuri, aliyeumba yote na vyote, lakini mema na mazuri peke yake. Kwa hiyo na washukuru sana waandishi wa habari. Leo ni siku ya kipekee kabisa kwa kanisa halisi na kwa uzao halisi na kwa uumbaji wote, kwa sababu aliyemuumba kila mmoja katika ulimwengu huu alikuwa hajawahi kusifiwa hadharani. Ukisikiliza nyimbo zote, tunasifia wanawake zetu, tunasifia marafiki zetu, tunasifia mali zetu, tunasifia mambo mazuri ambayo yalikuwa yakitupendeza sisi kama mwili, nafsi na roho na asili. Lakini moyo ambao ni chanzo halisi mwenyewe hatujawahi kumwimbia chanzo halisi kuanzia tangu chanzo, hajawahi kuimbiwa. Kila alipewa nafasi ya kumwimbia na kumtukuza chanzo halisi ambaye ni muumba wa yote na vyote, hakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru yeye kwa sababu ametupatia fursa na nafasi hii ya kuweza kumwimbia, kumsifu na kumtukuza wazi wazi kwa nyimbo za sifa. Kwa hiyo kama kuna swali lolote, tunawakaribisha waandishi Habari muweze kutuuliza ili na tutawajibu, kwa sababu atajibu mwenyewe kupitia sisi.
Selection.
Kwanza kabisa hata mimi nikijiuliza hilo swali sipati majibu. Kwanza level ya kuokoka nilishatoka. Mimi sijaokoka, mimi nimekombolewa. Kukombolewa na kuokoka ni tofauti. Kwa sababu kwa mimi ninavyofahamu, anayemuokoa mwenzie naye ana hatihati ya kuzama. Kwa sababu anayeokoa hana uwezo wa yani naye pia anaweza kaokolewa. Lakini anayekomboa ni mwenye uwezo wa kumiliki. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi naamini nimekombolewa, na si kwa sababu mimi nilitaka, si kwa sababu mimi niliamua, si kwa sababu mimi nilifikiria. Hapa kwetu kwenye lugha ya kikanisa tunasema ni uheri, yani ni upendeleo ambao Muumba ameweza kunipendelea, kwa sababu Muumba yuko kwa wale wanaotenda kwa haki. Kwa hiyo as long as unatenda kwa haki, Muumba yuko upande wako na anafanya kazi ndani yako. Kwa hiyo kukombolewa kwangu mimi, Muumba ndio anajua. Mimi siwezi kuelezea. Ni kwamba mimi nilijikuta tu namtafuta aliyeniumba baada ya kuona kwamba hakuna kitu ambacho kila kitu nimeshakifanyia dunia. Nilifika hatua mbaya sana ya kuweza kujitangazia kufa. Sio kutangaziwa, nilijitangazia kufa mimi mwenyewe. Sio, unanielewa? Ni namna gani ambavyo nilikuwa nimechoka maisha. Sio, unanielewa? Ni namna gani ambavyo tuseme, yani dunia ilikuwa imeniweka mahali ambapo hata mimi mwenyewe sielewi kwamba nina thamani gani hapa chini ya hapa juu ya nchi. Kwa hiyo namshukuru aliyeniumba kwa uheri huu ambao alinipatia yeye mwenyewe. Kwa hiyo sikuokoka, amenikomboa kwa sababu nilikuwa sina uwezo mimi wa kuweza kujitetea kwa namna yote zaidi ya upendeleo wake.